Marafiki zangu wote, Lissu, Lema, Heche, wote wamekiri kwa nyakati tofauti tofauti kwamba mimi nilikuwa timu Lissu. Kwa nyakati tofauti kwamba mimi nilikuwa timu Lissu, na hata leo nimemsikiliza Lissu akiwa Clouds FM anasema mimi nilipoona sasa watu wanaanza kushughulikiwa, mimi nikapiga bautani 360 nikakimbia. Nimemsikia anasema. Sasa na uongo umekuwa ni mwingi sana. Sasa naanza kwa kusema hivi, ni kweli mimi nilikuwa timu Lissu. Na kwa nini nilitoka? Mnakumbuka mimi nilikimbia nchi, Lema alikimbia nchi, na hata Lissu alikimbia nchi. Experience ya kukimbia nchi yako sio kitu kidogo, kwamba unaenda kwenye nchi ambayo hujui mila zao na desturi zao, unaacha ndugu zako na marafiki zako, sio experience ndogo. Sasa tukiwa huko mambo yakaenda mengi mpaka mwenyekiti Mbowe alikamatwa akiwa gerezani. Mwenyekiti akiwa gerezani, nafikiri mwaka 2022 ya? Akiwa gerezani, marafiki zangu hawa wakashauriana kwamba waanzishe kitu kinaitwa Join the Chain. Na mwenyekiti aliyeasisi hiyo movement ni rafiki yangu Godbless Lema. Akaanzisha kitu kinaitwa Join the Chain. Join the Chain lengo lake ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha, iitishwe baraza kuu na mwisho wake mkutano mkuu. Fedha zipatikane za kuitisha mkutano baraza kuu na mkutano mkuu. Lengo kubwa na vikao tulivyofanya, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya ugaidi. Waliamini kabisa kwamba hawezi akatoka gerezani. Kwa ikaitishwa movement, Join the Chain, ambaye Godbless Lema ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya Join the Chain. Fedha zote za hiyo Join the Chain, maeneo mengi nikienda Tanzania wananiuliza hivi zile pesa za Join the Chain zilienda wapi? Leo nawaambieni rasmi, muulizeni Godbless Lema, ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo mikakati yote ya Join the Chain. Na lengo kubwa ya Join the Chain kuitisha baraza kuu na mkutano mkuu. Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi, wanaamini hawezi kutoka, ili waende wafanye mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama, Msigwa awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa mambo kama haya, mimi nilikataa uasi. Na hii ndio genesis ya ugomvi mkubwa kwanza kati yangu na marafiki zangu. Kwa mimi nilikataa kuwa muasi. Mimi nikajiondoa kwenye hii process yote ya uasi na Join the Chain na kila kitu. So hiyo ndio genesis ya mimi kujiondoa kwenye hiyo team unayosikia inaitwa Team Lissu. Lengo ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha za Join the Chain, tuitishe baraza kuu, itishwe mkutano mkuu, twende tufanye mapinduzi, kwa sababu Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi hawezi kutoka. Na kesi ya ugaidi Tanzania mnajua hata sheria zetu mpaka leo huwezi kupewa dhamana. Sasa Zitto Kabwe akiwa mwanachadema, actually rafiki yangu Godbless Lema ndiye aliyekamata laptop, alimnyang'anya mtu anaitwa Richard Mwigamba Arusha. Kwenye ile laptop wakapata miandiko fulani iliyokuwa inasadikika kwamba kina Zitto wanapanga mpango wa kufanya kuu ndani ya chama. Wakina Godbless Lema ndio walioleta ile laptop kwenye kamati kuu, ndio walioongoza kundi la kumshughulikia Zitto Kabwe kwamba anataka kufanya uasi ndani ya chama. Kama sio uvumilivu, kwa sababu hivi vyote tunavyosema hata Freeman anavijua, kama sio uvumilivu, watu wanaopanga kufanya mapinduzi ndani ya chama bila kufuata katiba, wakina Lema ndio watu ambao hawakupaswa kuwa wanachadema hata leo tunapozungumza, kwa kupanga mapinduzi ndani ya chama kinyume cha katiba ya chama chetu. Rafiki yangu Lema ni mtu ambaye mpaka tumekimbia wote, tuko Canada. Familia yangu na familia ya Lema ni family friends. Mimi nikienda Canada kama yupo lazima niende nisalimie Neema mke wake na watoto. Kama yeye akienda kama yupo lazima aende amsalimie Flora na watoto. He is my friend. Namfahamu. Tulipokuwa tuko hapa, sisi tuko Tundu Lissu. Maneno yote tulikuwa tukizungumza, Godbless lazima apeleke tena, anapeleka kwa Mbowe. Yote kuna mchunganishi tu.
Yaani sisi tunakaa labda mmepanga mikakati, yeye huyo huyo lazima tena bebe ana. So kwa kuwa yuko huku leo, lazima jitahidi apaze sauti, ikiwezekana atutukane sana, ili kujenga uaminifu huko kwenye kundi alipo. Na mimi nawaambieni, yeye nasikia anasema kwamba watu ambao Mbowe wako na Mbowe ambao wanamwamini, labda ambao jui nini. Anasema eti sisi wengine wote labda usiku tunakutana na nini. Mimi I doubt. Yawezekana Lema yeye tuko naye, wenzake tu ndio hawajui. Sasa akasema kwamba mimi ndio nimewafikisha hapa. Nyie mnajua mimi nilitangaza kugombea nia tu nikiwa huko Mwanza mwezi wa 8 sio mwaka jana. Hiki chama ni chama cha demokrasia na maendeleo. That's the ideal of our party, democracy and development. Mwanachama yoyote, katiba yetu inaruhusu popote alipo, bila kujali uwezo, dini, kabila, mkoa anakotoka, anaruhusiwa kugombea nafasi yoyote wakati wote uchaguzi unapotangazwa kwa mujibu wa katiba yetu. So mimi nilitangaza, wao kwa akili zao, kwa sababu hizi ni elements za dictatorship, wanasema eti mimi nilitumwa na Mbowe kwenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ili tumuondoe Lissu kwenye chama. Nilipogombea ubunge wa jimbo la Nyamagana mwaka 2010 hawakusema nimetumwa na mtu. Nikaja nikagombea mwenyekiti wa kanda mara tatu nikachaguliwa, hawakusema nimetumwa na mtu. Rafiki yangu Lema na hao wengine wote tulienda nao bungeni, hawakutumwa na mtu. Godbless Lema amekuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, hakutumwa na mtu. Mimi kutaka kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti nimetumwa na mtu. This is bullshit. Yaani haya ni mawazo ya kidikteta. I am an independent man, self-made. Nimetoka huku kijijini Michire huko mpaka hapa nilipofika. It's been a journey. I am my own man. Sasa kama leo Chadema ndio kinaongelewa karibia miezi miwili consistently nchi nzima, joto la Chadema liko huku. Uende kwenye madaladala, utembee huko mitaani. Kama mimi ndio nimefikisha chama chetu hapa mpaka inaongelewa leo Tanzania nzima, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi ya chama. Kwa sababu kwenye siasa wanasema every publicity is important, whether negative or positive, but every publicity kwenye siasa ni muhimu sana. Kwa kama mimi ndio nimefikisha chama chetu hapa na leo kinaongelewa karibia miezi miwili kila kona nchi hii, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi kwa chama chetu. Ukisikia sisi wote ni products wa Freeman Mbowe. Sisi wote. Lema alikuwa TLP, akagombea ubunge mpaka Arusha na TLP. Lissu alikuwa NCCR Mageuzi, sijui na yeye alienda TLP, I don't remember. Msigwa alikuwa TLP huko. Wakina Mnyika, Freeman aliwatafuta vyuo vikuu. Mimi nilitafuta huko kwenye corporate world nikiwa nafanya kazi kwenye mabenki hapa Dar es Salaam nikiwa kijana mdogo. Akaturecruit kwa sababu aliona tuna talent. Mimi nimekuwa mbunge wa Nyamagana, Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Lema amekuwa mbunge wa Arusha mjini mara mbili, Freeman Mbowe ndiye akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Sasa leo mtu anapokuja tu hapa anatishia watu kwamba Freeman akichaguliwa yeye hawezi kugombea ubunge Arusha. Freeman ambaye amefanya Freeman akiwa mwenyekiti, yeye amekuwa mbunge mara mbili, Freeman akiwa mwenyekiti. Ndio mtu ambaye wanamtukana leo kwamba hafai kuiongoza hiki chama. Sasa unapotishia watu kwamba ubunge, Lema anapogombea ubunge actually ni mnufaika. Kuna watu wa Chadema wana toil huko chini, wanatokwa jasho. Anachutumia pesa yake kidogo alichonacho kwenda kujenga chama kwenye vijiji. Wana shida kubwa, hawajawahi kunufaika. Alafu mtu ameshanufaishwa na chama mara mbili, amekuwa mbunge mara mbili, alafu anasema eti amepata tabu sana akiwa mbunge kuliko mshahara wa mbunge ni shilingi milioni 10 na alafu unakuja tu unasema kwamba wewe umepata shida sana ukiwa mbunge. We know hivi vitu tunajua. Unaweza ukadanganya watu wakati mwingine, lakini sio kila siku.